Niko hapa kutoa taarifa kwa niaba ya serikali kwamba hakuna shule yoyote miongoni mwa shule zote za msingi au za sekondari za serikali iliyobinafsishwa, iliyouzwa au iliyopewa mtu mwingine yoyote nje na serikali yaiendeshe. Jambo hili sio kweli, na kwa niaba ya serikali naomba nieleze kwamba shule yetu ni miongoni mwa shule ambayo iko chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo na iko chini ya serikali, na bado serikali inaendelea kuiendesha shule hii na hakuna huo mkakati wa kuuza shule yoyote miongoni mwa shule za serikali. Kama ambavyo mnafahamu, serikali yetu awamu ya sita imeendelea kuimarisha miundombinu mbalimbali ya ujenzi wa madarasa, kuweka viti na meza, kujenga maktaba, kutengeneza ofisi za walimu, makazi ya walimu. Hii yote ni kuwekeza katika elimu kama sera inavyosema, kutoa elimu bure. Sasa hatuwezekani tena tukatoka katika msingi wa kutoa elimu bure alafu kisha tukapeleka shule zetu ambazo ndo zina nyenzo muhimu za kuwafanya watoto wetu wapate maarifa katika mazingira ambayo hayawalazimu wao kuwa na gharama ya fedha. Na kinachofanyika ndugu zangu, ambacho mnakisikia ni kwamba shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zinafikiriwa kuongezwa hadhi kutoka katika ngazi ya kawaida, mitaala yake kuwa katika English medium. Na jambo hili lina muda mrefu, kumewahi kuwepo kwa vikao baina ya wazazi na mkuu wa shule, lakini wazazi na afisa elimu wa kata. Kwa hiyo jambo ambalo limezua hofu, ipo clip inasambaa mtandaoni, ilirekodiwa jana katika kikao cha wazazi na afisa taaluma wa shule hii, ambayo yule mtu kwa nia ovu kabisa ameisambaza akisema kwamba walimu wameitwa, wameambiwa wachukue watoto wao wakawatafutie shule nyingine kwa sababu shule hii imeuzwa. Nataka niondoe jamii hofu ambayo imetanda. Kikao cha jana hakikuwa na dhamira ya kuwaambia wazazi watoe watoto wao katika shule hii. Hizo taarifa ni za uongo. Lakini kikao cha jana vile vile hakikuwa na mlengo wa kuwapa taarifa kwamba kuna mpango wa serikali wa kuuza shule. Shule hii ina watoto takriban 600. Ni mtu mjinga au mtu mpumbavu peke yake anaweza kufikiria watoto 600 serikali inaweza tu ikawatelekeza kwa kuuza shule ambayo ni mali ya umma na ni mali ya serikali. Jambo ambalo nataka nitoe tu ufafanuzi ni kwamba Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka 3 ametoa fedha nyingi sana katika kuimarisha miundombinu ya madarasa. Katika elimu msingi peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 10 zilizokuja kujenga madarasa. Na mwaka huu, mwaka wa 2023 2024, mnaweza mkaona tumejenga madarasa yasiyopungua 4 ambayo ni mwendelezo wa ukarabati wa shule yetu hii ambayo ina watoto wengi, ili watoto hao waweze kupata mahali pa kusomea. Na yale madarasa mnaweza mkayaona, ndugu wanahabari, ni bado kabisa hayajakamilika na yanaendelea katika ujenzi. Sasa hatuwezi kuwa na mpango wa kuuza shule alafu tukawa tunaendelea kujenga madarasa. Lakini pamoja na hayo, nitoe rai kwa wananchi wale ambao wamekuwa wakitumia changamoto zinazotokea katika jamii yetu kama mtaji wa kisiasa. Kipindi hiki tunakwenda nchi yetu katika serikali za mitaa, wanasiasa na watu ambao ni wanaharakati watumie forum maalum, watumie majukwaa mahususi ya kisiasa kupeleka ujumbe wao wa kisiasa. Ni jambo la hovyo sana kutafuta ajenda za kisiasa katika mambo yenye maslahi mapana kwa umma na nchi yetu. Na nalani vikali watu ambao wamekuwa wakizusha taharuki za aina hiyo katika wilaya ya Ubungo, na inaniashiria kwamba Ubungo ni battlefield na watu wengi wamekuwa wakitumia kama sehemu ya lango la mapambano ya kisiasa na harakati. Na hata taarifa ile urukaji wake unaiona kabisa imekuwa ni ya kiharakati kwa sababu imekuwa final and conclusive. Shule zote ziko chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo ambayo mkurugenzi mtendaji ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Hakuna pahala amehojiwa katika kubalance story, hakuna pahala mkuu wa wilaya kama kiongozi mkuu wa serikali nimehojiwa na mimi nikatoa kauli ya serikali, na ndio maana nimesema kwamba wananchi wapuuze na wawe na amani, watoto wanaendelea. Na bahati nzuri watoto hawa wanakaa kwenye madawati mtu mmoja mmoja, watu wawili, watu watatu. Sasa ni shule ambayo haina changamoto kuliko changamoto zilizopo katika shule zingine. Kwa hiyo ni prime area, ni sehemu ambayo ni ya kimkakati, kata ya Ubungo, na naomba watu waondoke nalo hilo. Hii ni kata ya Ubungo Na hapa ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo zinabeba joto la watu wengine katika harakati zao. Baada ya kusema haya, nawatakia kila laheri na Mungu awabariki sana.
Labda kwa kidogo tu, endapo itapandishwa hadhi na kuwa labda English medium, wanafunzi hawa watapewa kipaumbele cha kwanza ama ndo wataondolewa kuweka sawa ile, wasije wakasema basi kupandishwa hadhi wataondoka.
Asanteni. Na jana pia tulikuwa tunajadiliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Miongoni mwa mambo ambayo Mkuu wa Mkoa anayasema na kusisitiza kwamba kwa kuwa rais anapandisha hadhi, ni lazima tuanze kuwaangalia wale watoto waliopo katika shule husika. Watoto 600 hawa wakinufaika na mpango mzuri wa kuwa katika English medium ni jambo la muhimu sana, na ndio msimamo wa serikali kwamba tunatafuta utaratibu maalum wa kuwasaidia watoto hawa waweze kupanda na wao na shule yao. Lakini pia jana mmeona ile taarifa kwamba ikifika mahala tunataka sasa kuanza kuimarisha, kujenga, kukarabati, tutasomaje katika eneo ambalo lina ukarabati? Kwa hiyo kumetengenezwa taharuki iliyozua sintofahamu ambayo kimsingi inapotosha uhalali wa jambo. Uhalali wa jambo ni shule inatakiwa kupanda hadhi, lakini uhalali wa jambo wanufaika wa kwanza ni waliopo pale, kama swali lako la msingi linavyosema.
Tunashukuru sana.
Asanteni sana.
KM Online TV.